Akizungumza katika uzinduzi wa maonyesho ya Siku ya Sheria Zanzibar yaliyofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja, Mheshimiwa Khamis amesema nchi yoyote haiwezi kuendeshwa bila ya sheria, kwani bila kuwepo kwa sheria makosa ya uhalifu na uvunjifu wa amani yataongezeka na kuifanya nchi isikalike. Amesema vijana wengi hivi sasa wanajiingiza katika masuala ya dawa za kulevya, ambapo ndiyo chimbuko la kuongezeka kwa vitendo viovu ukiwemo uhalifu na udhalilishaji.
Katika wiki hii ya sheria tunatakiwa tujitathmini sisi wenyewe. Je, tunazitii sheria za nchi? Baadhi ya vijana huwa wanashiriki katika matendo maovu. Miongoni mwa matendo hayo hujihusisha na madawa ya kulevya. Vijana ni nguvu kazi. Kijana unapojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya ni hatari kwako, ni hatari kwa familia yako, lakini pia ni hatari kwa serikali, kwa maana kwamba kwa taifa.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amesema lengo la maonyesho hayo ni kutoa fursa kwa wananchi kupata elimu ya sheria, kwani ni muhimu kwa jamii kuifahamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba tunakusudia kutoa elimu hapa kwenye maonyesho, na bahati tuliwahi kutoa huko elimu kabla ya hapa, na tunadhani kwamba hapa sasa ni pahala pa mwisho pa kutoa elimu.
Wakati huo huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mwamboya amewashauri wafanyakazi kutenga muda wa kufanya mazoezi ili kutekeleza kwa wepesi majukumu yao ya kila siku. Amesema hayo katika viwanja vya Mnazi Mmoja mara baada ya matembezi ya Siku ya Sheria yaliyoanzia Mahakama Kuu Vuga, ambayo yalipita Michenzani, Kariakoo na kumalizikia katika viwanja hivyo.
Neema ya kuwa na afya ni muhimu sana, ambayo kila mmoja wetu anatamani iwe inaimarika kila siku na sio kudhoofika, kwani shughuli za kimaisha zinategemea sana uimara wa kuwa na afya bora.
Siku ya Sheria Zanzibar hufanyika kila mwezi wa Februari ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema dumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi mkuu 2020. Mimi ni Afu Hamad wa ZBC.